Tawi la Kilifi la chama cha ODM limezindua mikakati ya kuimarisha umaarufu wake katika kaunti hiyo huku wakianzisha zoezi la kutafuta na kuwasajili wanachama wapya. Viongozi waliochaguliwa kupitia tikiti ya chama hicho kaunti ya Kilifi waliongozwa na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire, ambaye pia ni mwenyekiti wa tawi hilo, kwa kufanya mkutano wa faragha katika makao makuu ya ODM mjini Kilifi ili kujadili mbinu za kuimarisha msimamo wa chama hicho. Viongozi hao walikubaliana kuweka tofauti zao kando na kufanya juhudi pamoja ili kukuza chama hicho ambacho kinaendelea kupata ushindani wa umaarufu kutoka kwa vyama vya UDA na PAA.
Watu wa Kilifi watabakia katika chungwa. Hatutarajii mtu yoyote kufikia sai kwamba atakuwa na tashwishi kwamba chungwa ndo chama kikamilifu ndani ya Kilifi, na tunapiga mikakati ya kuona wale ambao wanataka kuja kwa chama tutawapokea namna gani na wanakuja wanaleta nguvu gani, sababu unajua kama ni uchezaji, tunaangalia wachezaji ambao tuko nao kwa kiwanja na anayekuja anacheza namba ngapi na atacheza namna gani. Ndio masuala ambayo tulikuwa tunajaribu kuangalia.
Party nomination elections are coming very soon. We really need to know who we are putting on board. It's not a question that Kenya Kwanza has failed and they find refuge in ODM to get political mileage for personal gain. That will not happen. It has been discussed, it has been accepted categorically, that will not happen. But ODM is open and will welcome anybody who is going to bring value.